Huyo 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 huyo.
Wewe kuna nini?
We huyo bwanako nikamfuma na mke wangu, mwambie mimi akitoka hapa nambomoa.
Wewe mume wangu. Hebu njoo hapa kidogo.
Semaje bibi wangu?
Njoo.
Uko poa lakini bibi wangu?
Mimi siko poa.
Mbona bibi wangu tena uko poa? Kwa sababu niambie.
Yaani hivi nikuulize. Hivi mume wangu, ama mambo yenye unafanya wewe unaona unafanya vizuri lakini.
Mambo gani tena hayo?
Wewe kazi nkudanga tu huko, wadanga na wanawake za watu huko. Juzi mfumaniwa huko sijui kwa kina Abdalla, leo umefumaniwa sijui kwa kina Idi. Yaani wewe kazi nkudanga tu.
Kwa hivyo ina maana unasikiza watu kuliko mimi, si ndio?
Na wewe hiyo tabia yenyewe unafanya wewe unaona unafanya vizuri.
Mambo gani bana unanichoresha?
Kwani mimi sikuridhishi ama ni nini? Mimi ukiniona mwenyewe wanaonaje yani? Wanaonaje yani? Hapa ndani yani wanaonaje wewe?
Bibi nisamehe. Shetani tu.
Wewe wenyewe wanafanya sisi. Ama nataka pia mimi nianze. Wewe ukidanga na mimi nidange tukutanege njiani huko.
Ah, sasa mambo gani?
Hivyo ndo wataka, si ndio?
Sasa mambo gani unaleta?
Sasa ndo kama wataka hivyo kama wewe nyoko.
Sasa unaona tena. Nani huyo tena?
Huyu shoga yangu huyu ampigia simu yuaje.
Mlete. Shoga yako Omari shoga yako?
Shoga yangu nimemsave tu hivyo, hilo jina la best yake hilo ndo nimemsave hilo.
Ah. Angalia piga tena.
Na ndo huyu hata yuwafika. Hello, njoo. Niko hapa kwa nyumba.
Habari saizi?
Nzuri sana.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Unaendeleaje?
Nashukuru endelea vizuri.
Joto joto bana.
Ndio hivyo.
Nakwambia kuna joto. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Unamwona kinyongo yule pale?
Nimemwona.
Umemwona? Alafu ni mzuri kweli.
Anatisha.
Hapa anapanua mdomo, mama amesikia harufu ya wali ni msasa. Nikutana na mtoto wako Judy pale anasema anateswa kuna ile boma. Umepata hizo habari kweli?
Sijapata habari. Judy wangu. Sijapata habari.
Sure. Basi anateswa vibaya. Anateswa.
Sawa.
Nimepata anapigwa, hata inawezekana hata chakula pia ananyimwa.
Wacha ndashughulika.
Lishughulikie hilo.
Aya, ndashughulikia ndugu yangu.
Ah, hiyo haina shida.
Aya.
Haya, asante.
Ya kwake namshinda. Anapenda kushauri mambo ya watu, ya kwake namshinda huyo. Kindu.
Babe, leo nimeenjoy.
Hata mimi baby.
Umenipelekea moto isee.
Ah, baby, hayo ni mambo yangu.
Tutakuja baadaye.
Nitakuja nikupelekee moto zaidi ya hiyo.
Wewe mama nani?
Na mume wangu.
Njoo. Hivi nikuulize, hichi ninachokiona hapa ni macho yangu ama ni ndoto?
Sio ndoto. Hivi wewe nikuulize, unakula ukuli? Unakunywa ukunywi? Kuvaa unavaa ama uvai?
Kweli nikuulize, haya ni maneno ya kunipa mimi kweli? Ndani ya nyumba yangu nakuja naona mwanaume anatoka hapa, anapita anaenda tena, mnaagiana mpaka mnapigana kisi. Hivi nikutaka kunifanyia nini hivi?
Huyo ndo anayefanya ukule na uvae.
Kwa hiyo umeamua kunifanyia vyote visa vyote mpaka uniletee mwanaume ndani ya nyumba, si ndio hivyo?
Awe kwenda bwana.
Mwanangu Judy. Karibu, umefanya vizuri ukuja.
Asante.
Hata hivi nilikuwa nataka kutoka.
Ah, huko nataka kutoka.
Kama ungekuja haraka mimi nilikuwa naenda.
Kwa hivyo nimekuwahi.
Ah, umeniwahi.
Niambie mamangu.
Mimi nimekuita hapa. Nasikia wanyanyaswa kweli, mume wako yuwakutesa sana. Na yuwadanga kweli.
Mbona sisi twaishi kwa amani jamani na upendo? Yaani si nani amekwambia hizo story?
Hizo story nimeambiwa yule kaka.
Kaka yupi?
Kaka yule bonge.
Sasa yule kaka yule. Ya, yule kaka mnafiki, yule mbea wa kijiji yule, kazi yake ndo hiyo tu kupeleka peleka fitina tu kila mahali yule.
Wacha we.
Ya, yule ana lolote mwenyewe walelewa basi na mwanamke wake, hata niwakwambia mtu nini. Ana lolote yule basi, ana chochote.
Unaniambia kweli? Sasa ameniambia nikashangaa, hai mwanangu wateswa.
Ya, wapi yule mbea yule.
Hai, nikashangaa. Hata nimekuja hapa nakwambia sijalala jana, nimewaza usiku kucha. Ule usiku simu nakupigia haraka ukuja haraka haraka nataka nikuone.
Na yule asikupe pressure. Sisi twaishi vizuri tu na mme wangu mbona.
Hata maajabu.
Hao ni watu wadaku tu wa kuletea watu fitina tu, kuharibu ndoa za watu.
Kumbe. Ha, sawa basi, niambie. Na wewe naye mbona haumenitupa uje kunitembelea basi?
Hata hivi ndo tulikuwa twapanga tuje kukusalimia. Sema tu shughuli shughuli mingi, kazi nini. Sasa yani mambo ni mengi.
Mwezi unaisha. Hadi mwezi umeisha.
Ah, tutakuja. Sasa hata ndo tulikuwa twapanga. Hata tulikuwa twapanga jana na mume wangu.
Ah, sawa mwanangu. Msikae sana mkanitupa hivyo, unajua niko peke yangu hapa nyumbani tena ujue.
Ah, tukae sana. Najua waboeka, lakini ni sawa. Acha nifike fike hapa nyumbani niende nimtayarishie huyu alafu tutapanga tutakuja tu kukusalimia mama.
Haya sawa mwanangu, msalimie.
Haya, kwa heri mama.
Haya mwanangu.
Samahani dada, kwema? Kwema dada.
Nashukuru.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Asha.
Mbona kuna mgeni huyu mtaa, mgeni ama?
Nakaa maeneo haya ya kati hapa.
Unaweza saidia namba zako za simu kwa niko fast hivyo, ulikuwa nakimbilia do fulani hivyo.
Hamna tatizo.
Kwa hivyo nikipiga anazipata.
Hiyo ndo namba yangu.
Ah, ndio hivyo.
Sasa shoga yangu mimi nimekuelewa, lakini uje kumwambia mama.
Mama nimeongea naye, sema tu yani kuficha ficha tu yani.
Sasa mbona waficha ficha kama mama wako mwenyewe ndo huyo, usiondoke. Ama tuwe danga.
Kwambia yani hata sijui nitafanyaje yani. Yaani nasikia shanifikisha kooni.
Wangu huyo.
Karibu.
Kwema. Naona rafiki yako mwenyewe.
Tuko na best hapa kupiga piga story.
Mke wangu bana, nimetoka mbali, ulikuwa naomba uniwekee maji ya kunywa bana. Huko imekauka kweli.
Ah, haya bwana.
Dadangu mambo. Uko poa? Naona uko kwa shoga yako mwenyewe bana. Mambo poa kabisa lakini. Wewe mwenyeji. Unaona kama yani hii sura ni kama napita pita ndio na hizi sura. Kwema lakini. Nimesema uko vizuri dadangu. Naweza nacha namba yako. Wewe.
Haya wewe, kwenda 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 kwenda. Kumbe wewe shogangu alifanya mshauri, kumbe wewe pia malaya hivi. Ah, wewe mume wangu nao umezidi na umalaya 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 kuoga. Ah.
Nimetoka kwa chama mwanangu. Ndio kurudi, jua limewaka kweli.
Pole sana mama.
Ni vipi? Ulifika kwa dadako?
Sijafika bado.
Hujamtembelea?
Zi.
Tumempeza huyu msichana, sijui nini tumempoteza hivi.
Oja. Habari zenu? Eh. Hata afadhali ushemeji ungekuwa mzuri. Habari ya saizi mama?
Salama sio mke wangu.
Mzuri mzuri tu.
Maendeleaje?
Ah, mimi naendelea vibaya kusema tu ukweli.
Ni nini tena?
Ai. Huyu mwanao naona sasa kama atanitanguliza kwa kaburi mapema.
Ah, ameshinda.
Ai, nakwambia anabadilisha wanaume kila siku. Leo nimeenda nimeona mimi mwenyewe na macho.
Umempata na mwanaume?
Eh.
Ana shida gani huyu mtoto?
Mimi kwa kweli yani mimi nimeshindwa. Sijui mwanamke ama ni wa Kizaramo. Nyie ni Wazaramo?
Baba. Hapana.
Sasa shida ni nini sasa?
Hata mimi ninashangaa.
Eh.
Na sijui mambo yametoa wapi.
Unajua angekuwa ni mwanaume mwingine tayari angekuwa amemkatakata akafungua bucha. Ah, mimi sipendi hivyo.
Pole babangu.
Ai, mimi sipendi mwanamke nafanya kila kitu, mwili unabaki ni ule ule. Mimi hata sijui nitafanya nini. Naenda namkuta hivi anakisiana na wanakumbatiana.
Ai, pia mimi ninashangaa kwani mwanangu chakula ndio umpi ama shida ni nini?
Shemeji.
Hey?
Hii ni ndoa yangu mimi na sio ndoa yako wewe.
Pole sana.
Kwa hiyo hayakuhusu.
Yaani hata sijui nitasema nini, kusema tu ule ukweli.
Fanya mambo yako. Kama nikipelekeshwa napelekeshwa mimi
Pole sana babangu.
Jaribu kuwafunza watoto wako, kuwafunza vizuri
na sio wewe.
Watoto hawa niliofunza, unajua mtoto huyu kumbe
tafadhali.
Lakini sasa nisije kukuona umetoa hiyo miguu yako ukaileta pale nyumbani kwangu kutaka ushauri kuhusu hiyo ndoa yako.
tabia ndio ako nayo, ndio maana nashangaa mtoto yotembea barabarani amekonda, kumbe mambo anajikondesha mwenyewe na tabia zake mbovu.
Yaani mama, mimi natembea nafanya kazi, najitahidi na usiku na mchana namwaga jasho kwa sababu ya yule binti ale japo aridhiki, hata at least aongezeke ili aonekana kweli huyu ni mke wa kaka.
Sio ushauri. Hata ukitaka tukikutana njiani tusisalimiane, kwangu mimi ni sawa. Niite bata.
Lakini leo hii ananifanyia vituko.
Lakini hai, pole sana babangu.
Sawa, haina shida. Mimi nimeenda.
Pole sana babangu.
Pole pole.
Pole sana, lakini ukimwambie namuita.
Haina shida.
Nataka kumuona. Haya, asante.
Kweli mapenzi.
Yule kimbia Solfa.
Nimetoka kwa Judy. Nilikuwa nimeketi pale na Judy, bwanake akakuja mbio akantimua. Amesema hataki watu pale kwake.
Kuanzia lini?
Ukijua venye Judy anapitia. Ule bwanake anamtesa sana.
Maskini mwanangu.
Kwani aje kuambiwa mwanao?
Haja niambie.
Judy anapitia mateso. Sasa tutaonana.
Haya, sasa nimuone.
Ehe, afadhali nimekuona. Yule mwanamke uliokuwa na ile siku ni nani?
Ah, sema yule ni mgeni nilikuwa namuelekeza tu baby. Ah.
He, mwanzo nimesikia wewe, siku hizi wewe ni malaya.
Ah, sasa mambo gani unaniambia bibi wangu haya?
Ah, mimi sikupenda bali ulikuwa umekaa na yule mdada.
Sawa, alafu sasa bibi wangu unajua nimekumisi kweli yani. Nimekumisi sana mizege mwana kweli yani. Kweli.
Hata mwenyewe nimemisi.
Ila uwe makini sije ukafumaniwa kama ile siku.
Sawa.
Ah, mwanangu ile unajaa kweli.
Haitakuwa hivyo.
Kweli.
Ndio.
We huyu nani?
Ni kaka.
We Blasa. We si juzi nilikufumania guest na mke wangu.
Hapana kaka, umenifananisha.
Nimekufananisha na wewe pia leo hapa nimewapata hapa njiani. Yaani mimi leo nakumaliza.
Hello baby. Eh, nimekaa sana, uko wapi? Mbona umeniweka sana hivyo? Uko mbali kwani? Ah, bana fastika bana, mimi nimekaa kama boya bana hapa. Ah, wewe fastika bana.
Ah, baby huyo.
Ah, baby mambo poa.
Wema. Sema umeniweka sana bibi wangu na.
Ah, pole mishemishe, kulikuwa na rafiki yangu hapo akanisimamisha, lakini usijali.
Okay, poa, let's go basi. Ah, vipi tena bibi wangu?
Kaka.
Ana nini kakako? Bro. Namwelekeza njia dada. Namwelekeza njia. Namwelekeza njia mfano. Namwelekeza njia.
Odi huku mama.
Ah, karibu mwanangu.
Ah, vipi? Shikamoo.
Maraba.
Mbona umetulia tulia?
Nimetulia tulia hapa.
Niambie.
Poa, ni vipi?
Oa.
Mbona leo umekuja uko mnyonge?
Ah, mama mimi hata niko sawa.
Wewe Judy, nakujua. Jua mimi ni mamako na nakujua vizuri kabisa. Wewe ulinificha mambo ya mwanaume wa bwanako, nilikuita hapa nikakuuliza ukakataa. Na mbona siri bado nazidi kusikia mtaani?
Enyewe ni ukweli mama. Ni ukweli, yani huyu mwanamume hata mwenyewe hapa nilipo nasikia tu nimemchoka. Maana hata mwenyewe nimekuwa nikimfumania. Juzi tu naingia ndani tu kumwekea maji nakuta tayari yampea beshte yangu namba. Hata mwenyewe nishamchoka na huo malaya wake.
Maana ya mama ni nini? Mbona nilikuita nikakuuliza ukanificha, kwani hukuniambia? Sasa ni hivi, haurudi huko mmeo tena. Kaa hapa, hata kama ni chumvi tutakula. Umesikia? Tena nikusikie unatoka usiku siku unamfuata.
Sawa mama, itabidi tu niende nichukue tu vitu zangu niondoke.
Tena nikusikie usiku siku umetoka hapo unatoka toka usiku unafuata mwanaume wako, utaona.
Hivi lakini nakuuliza, ni mambo gani unanifanyia kila siku?
Mambo gani?
Leo huyu kesho huyu, ni kitu gani kinachoendelea?
Sasa wewe mwanaume mzima utimizie mahitaji yako wategemea nini?
Sikutimizii nini? Sikutimizii nini?
Haki zangu za msingi unanipatia?
Haki gani? Kila siku nakupa haki yako vile jinsi inatakikana. Mwanamke nakupa chakula, nakupa hichi, nakupa hichi. Ni kitu gani kingine ambacho ukipati zaidi? Eh? Kama ni mambo ya ndoa nafanya vile ninavyotaka. Ni kitu gani? Kitu gani kinachokuwasha kila siku tu we ni huyu, ni huyu, ni kitu gani kinachokuwasha? Ama nikupeleke mahali watu wanawasha, mahali wanapelekwaga kule kama unataka hivyo basi. Maana mimi nimekuchoka. Hii mambo yanaendelea mambo gani haya?
Shemeji, dada, nini mbaya?
Eh?
Nini mbaya sasa?
Si mwambie dadako huyo hapo.
Atokaje basi tuzungumze.
Kila siku mimi namwambia kitu asikii.
Pole shemeji.
Ah.
Poa.
Mimi bwana nimechoshwa na huyu mwanamke. Haya mambo yataisha lini lakini mke wangu? Leo huyu kesho huyu. Kwa nini lakini unanifanyia hivi?
Dada, ni kweli inaweza shemeji?
Kweli?
Ah, dada. Acha kuniaibisha.
Mimi kile ninachokisema ni mimi hata nilikuwa nimepiga mahesabu niachane na afadhali mdogo wako arudi nyumbani. Ah.
Heshimu mmeo, huyu ni mmeo. Nampenda venye alivyo.
Sasa nimekuelewa dada. Nisamee mume wangu, sitarudia tena.
Na mimi sitaki makosa ajirudie tena.
Sawa mume wangu, nimekusikia.
Haya.
Ah, shida nini tena huko?
Mama, leo umeniponza mke wangu.
Ndio ulikuwa unachokitafuta hicho.
Ila mke wangu naomba usaidizi. Naumia sana.
Ah, mimi hata mimi hata kwanza ndio kwanza hata nimekuja kuchukua virago vangu naenda zangu kwa mamangu. Wewe pambana na hali yako, maana ulijifanya usikii wewe, kudanga tu.
Mke wangu naumia, mke wangu saidie.
Ah, pambana na hali yako wewe.